Idara ya Uhamiaji mkoani Iringa kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa limefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu raia wa Ethiopia 16 jinsia ya kiume kwa kosa la kuingia nchini kinyume cha sheria mnamo tarehe 6 Aprili 2024 katika maeneo ya msitu wa Luganga, kata ya Saoili, tarafa ya Ifwagi, wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, waliotelekezwa kwenye shamba la mahindi. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari katika mji wa Mafinga, afisa wa uhamiaji mkoa wa Iringa, kamishina msaidizi Peter Kimario amesema uchunguzi wa awali ulibaini kuwa raia hao wa kigeni walishushwa kwenye gari ya awali iliyosomeka STL 3999 aina ya Land Cruiser V8 VXR rangi nyeupe ambayo dereva wake aliitelekeza na kutokomea kusikojulikana baada ya uchunguzi wa awali kati ya idara ya uhamiaji na jeshi la polisi umebaini gari hiyo imesajiliwa kwa namba T 803 CVW.
Kupitia vyombo vya habari, nitoe wito kwa Watanzania wote watusaidie, hasa katika kampeni yetu ambayo tumeshaianza ya Mjue Jirani Yako. Hawa wamekamatwa kwenye magari ya aina hii, lakini tunaamini wanayo mbinu ya kuvaa vizuri kama Watanzania na kusafiri katika vyombo mbalimbali vya kawaida. Wanapiga suti yao vizuri. Kwa hiyo hii kampeni ya Mjue Jirani Yako, usiwe unaishi ishi kienyeji na watu ambao usiowajua. Ipe tabia ya kuwa kujua, kujiuliza huyu ni nani. Tunaomba mtoe ushirikiano kwa kutoa taarifa kwa vyombo vyetu, hasa kwetu sisi maafisa uhamiaji, kwa kutumia namba zetu ambazo tunazitangaza, tupate kujua nini kinachoendelea. Mjue Jirani Yako ni kampeni inayoendelea nchi nzima ya idara ya uhamiaji kuhakikisha kwamba tunawasiliana na wananchi na raia moja kwa moja kujua kinachoendelea katika maisha yetu ya kila siku. Usalama wa nchi yetu unatuhusu sisi sote. Kila Mtanzania ahusike, ajitume kutusaidia sisi vyombo mbalimbali vya usalama kuhakikisha nchi inakuwa salama. Bado hatujui hawa wana nia gani ya kuingia katika nchi yetu, kutokufuata taratibu za kisheria. Kwa nini wasiwe na passport? Kuna shida gani? Mtu anayekataa kufuata taratibu halali zimewekwa kisheria, vyovyote vile ana nia ovu, kuna nia mbaya ameificha. Kwa hiyo jeshi letu tutaendelea kushirikiana na vyombo vingine, hawa wahamiaji haramu watafikisha kwenye